Sisi wenzenu tulishaaga nyumbani na wake zetu tulishawaelekeza wataishije kama tutafia barabarani, kwa sababu tunasema hakuna ukombozi bila damu. There is no victory without blood. Hawa CCM wanataka kutuchezea sana. Juzi wameongeza vimajina hovyo hovyo, wameandika paka marehemu makaburini, ndio wameenda kubandika, ndio wapiga kura. Wameenda kuandika watoto miaka 12, 13, ndio wamebandikwa kwenye notice board kuwa wapiga kura wa uchaguzi unaokuja. Tunataka tuwaambie wana CCM, hiyo mmeliwa, tumeshainyaka tayari, na mwaka huu yeyote atakayecheza na uchaguzi huu huenda kafa kama Magufuli alivyokufa, kwa sababu hapo hatuna utani kabisa. Yule aliyejipanga kuiba uchaguzi wa mwaka huu, uwe ni wewe mtendaji, jifanye unaziba masikio. Uwe ni mtendaji wa kijiji au wa kata au walimu ambao mnatumwa kuongeza majina, ninyi ndio mnatumishahara tudogo, mnateseka maisha magumu. Uwe ni polisi ambao mmeishiwa viatu nyinyi, wamewaacha kwenye tabu, lakini bado mnakichekelea Chama cha Mapinduzi. Sisi hatutishwi na jambo lolote. Tunawasaidia hata maaskari wenyewe ili mishahara ipande, ili wawanunulie uniform mpya. Tangu umeajiriwa kuwa polisi kata mpaka leo uniform ni ile ile, alafu bado unawachekelea hao hao. Lazima tuwasemee, na wenye midomo ya kusema ni sisi. Ninyi hamna midomo ya kuzungumza, sisi ndio wenye uwezo wa kusema haya. Chama cha upinzani kazi yake sio kuja kumsifia Samia hapa. Chama cha upinzani, kama tungekuwa tunaisifia CCM, basi ni sawa na wachungaji kuanza kumsifia shetani. Kule kanisani adui yetu mkubwa ni shetani, na kwenye siasa za upinzani adui yetu mkubwa ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa lazima tukiseme, lazima tukitandike, lazima tukichape kwa viboko vya kila namna. Na bahati nzuri, miaka mingi Mungu ameshazungumza, Chama cha Mapinduzi muda wa kutawala taifa hili ulishaisha. Wachungaji, mashehe na maaskofu wameomba na Mungu alishawajibu. Walichobaki wanafanya ni sawa na Farao, ni sawa na Farao. Mungu aliposema wana wa Israeli lazima waondoke, Farao aliendelea kuwang'ang'ania. CCM wanang'ang'ania madaraka kama Sauli alivyong'ang'ania madaraka. Daudi ameambiwa wewe ndio mfalme wa taifa hili, lakini Sauli aliendelea kung'ang'ania madaraka. Ndivyo ambavyo hawa wenzetu wa kijani wanaendelea kung'ang'ania madaraka, lakini kimsingi muda wao wa kutawala taifa hili ulishaisha, na ndio maana walishachoka, chaguzi zinawashinda, wamebaki kuuana, wamebaki kutengeneza vibaka mitaani. Mwezi uliopita walikuwa wanafundisha vijana eti magreen guard eti kwa ajili ya kuzuia kutangaza wagombea wa Chadema watakao kuwa wameshinda. Tutawatandika viboko nyie vijana mliofundishwa nyinyi. Nyie njoni tu, ndio mtajua sisi tumeamkaje siku hiyo. Siku hiyo kila mtu atajua tumeamkia wapi. Sasa kabla sijamleta mwenyekiti wetu mzee wa upako, nataka niwatangulizie upako kidogo. Mimi nitaanza na Chama cha Mapinduzi moja kwa moja. Chama cha Mapinduzi, ukikaa ukifikiria kama una akili timamu za kuzaliwa na baba yako na mama yako, ukikaa vizuri ukitulia, unaweza kukifananisha Chama cha Mapinduzi na shetani, kama kweli una akili timamu. Sasa hapo haijalishi wewe ni CCM, wewe ni Chadema, wewe huna chama, wewe ni mtu wa kawaida tu, lakini ukikaa ukitulia, unaweza kuona chama hiki kabisa ni mpango wa shetani. Aliwahi kusema mwenyekiti wangu mzee Mwambigija kwamba ukiona mgonjwa wako anaumwa hospitali, Asubuhi inapoenda amefunikwa vitambaa vizuri vyeupe, lakini jioni saa 10 ukakuta amefunikwa kitambaa cha rangi ya Chama cha Mapinduzi cha CCM, ujue huyo mgonjwa hayuko hai. Kwa sababu kile anasema pale kwenye bendera yake pana nyundo, pana jembe. Maana yake nyundo ikubonde, jembe likufukie. Na ndiyo tunachoenda nacho sasa. Leo katika taifa la Tanzania tuna vitongoji 64,000. Katika vitongoji 64,000 vyote walitawala Chama cha Mapinduzi, kwa sababu waliwapitisha bila kupingwa. Hakuna aliyewachagua. Hata mwanamke hatupewi bure. Unapoenda kuoa ili uwe na heshima lazima utoe mali. Lakini hawa ndugu zetu hawakutoa chochote, hawakupigiwa kura, walipewa tu hayo madaraka. Na ndio maana walipopewa hayo madaraka hawawajali wananchi. Kwa nini hawawajali? Leo wanauza mashamba ya vijiji, mashamba ya vitongoji, wala hawasomi mapato na matumizi. Hizo pesa ndio wanaenda kununulia machangudoa kule Makongorosi na kule Mafiati Mbeya. Kwa sababu hamkuwapa ninyi, aliyewapa alishaoza kaburini. Sasa hili ni tatizo kwa taifa letu. Tuna vijiji 12,000 Tanzania. Vijiji 12,000 vyote wameshika Chama cha Mapinduzi. Hakuna walichokifanya. Wameshindwa hata kuboresha, hata kuishauri serikali iweze kuboresha hata barabara. Wameshindwa. Chunya kuna madini, Chunya kuna tumbaku, Chunya huku kuna kila kitu, mpaka mahindi mnalima, alizeti mnalima, ardhi mnayolalia chini na madini. Leo madini hayo wamewauzia watu wa Marekani, wamewauzia mawaziri, ndio wameshika migodi huku, akina Ridhiwani wana migodi huku, watoto wakina Samia wana migodi huku. Mumebaki hakuna naye tutetea. Viongozi wetu wa serikali kwa sababu ni wabovu, wamelala tu wala hawana habari. Wakishawahonga 200 wamerizika kama machangudoa wa pale Mafiati Mbeya. Katika taifa letu la Tanzania tuna kata 4250. Kata zote walishika Chadema, nani walishika CCM kutoka 2010 na 20. Lakini matokeo yake hawa madiwani wetu kila kitu wakienda halmashauri, wakienda kwenye vikao vya baraza la madiwani, wakiingia mle ni kucheka cheka tu, akishapewa tu posho 40,000 kila kikao, wamesahau wananchi waliowachagua. Watu wanadhulumiwa tumbaku, wafugaji mnafukuzwa maeneo ya kuchungia mifugo, wakulima mnauziwa ardhi zenu. Diwani amekaa na cheka cheka, utafikiri zezeta. Hawezi kuwasaidia wananchi wake. Na mtu yeyote aliyechaguliwa na wananchi anatakiwa wasikilize wananchi, sio aisikilize serikali. Ukija mbunge wenu ndio kazezeta kabisa, hawezi kuongea chochote bungeni, ni ujinga mtupu. Walishachukua migodi maeneo mbalimbali, wanachimba madini huko, wanapata pesa, ndio wamerizika, wamelala, wamewasahau wananchi. Naomba nikushauri mbunge wa jimbo hili, pamoja na kwamba ulipita bila kura za wananchi, hebu dakika zilizobaki, miezi michache iliyobaki, inuka kudai haki za wanachunya. Acha kulala usingizi bungeni, acha kuuza ardhi za wanachunya, acha kujidanganya kwamba umeshatajiriki na tosha. Nataka nikwambie, usipofanya haya Mungu atakufuata, kwa sababu Mungu hazuiliwi na ukuta, hazuiliwi na pesa, hazuiliwi na cheo. Popote pale ulipo anaweza kufanya chochote Mungu, kama utawasahau watu waliokuweka madarakani. Katika taifa zima wabunge 263 ni wa Chama cha Mapinduzi. Kati ya majimbo 264, majimbo 263 walipitisha mbunge mmoja tu wa Chadema wa jimbo la Nkasi Kaskazini kule Rukwa, ndiye mbunge mwanamke pekee Wa Chadema pale bungeni wote 263 kila siku wanasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu hicho kilishatoboka muda mrefu, kitajaa lini hicho kidumu? Kila siku mnasema kidumu kidumu, lakini kilishajaa muda mrefu, miaka 60. Elimu zetu hazieleweki. Watoto wenu nyie, angalieni shule zenu zote za huku vijijini, angalieni kama watoto wa mbunge wanasoma hiyo shule mnayosomesha watoto wenu. Angalieni mtoto wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi kama wanasoma kwenye hizo shule. Mpaka madiwani tu watoto wao hawasomi kwenye hizo shule. Kwa nini hawasomi kwenye hizo shule? Hata wana CCM wenyewe ambao mnakichekelea Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmepewa tu pikipiki huto twa milioni 2, ndio mmechanganyikiwa, ambapo mmeuza bandari kule Dar es Salaam, mmepewa hela na Waarabu, ndio mkapewa pikipiki 4 kila kata, zimewachanganya mpaka mmesahau kuwatumikia wananchi. Sikilizeni niwaambie, elimu ya Tanzania haimsaidii mtu yeyote. Hata mkikaa na mtu mwenye degree kichwani, huwezi kumtofautisha na mtu wa darasa la 7 aliyepo huko kijijini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.